Hiyo meza tunaenda, si ndio? Funga, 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 funga. Haya, haya. Umutambo. Umaskini. Bulolo. Chinda. Wivu. Uongozi mbaya. Wetangula. Ford Kenya. Ford Kenya. Ford Kenya. Nyinyi watu mko chonjo. Kwa sababu hatupigi kura vizuri. Kwa sababu hatujipangi vizuri, si ndio? Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupelekwa kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mahali masuala ya jamii zote inapangiwa, Mluhya atakuwa kwa hiyo meza. Ama namna gani? Wasiseme kwamba tukiongea hivyo tunaongea ukabila. Kila jamii iko na kiongozi yao, si ndio? Ruto anaongoza Wakalenjin. Kalonzo anaongoza Wakamba. Raila anaongoza Wajaluo. Riggy G anaongoza Wakikuyu. Nani anaongoza Waluhya? Mnasema mimi? Wangapi wanasema Natembeya? Wangapi, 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 wangapi? Mimi nataka ile meza mambo inapangwa, mupige kura mahali pamoja, mwenye anaenda kwa meza akuwe na nguvu, ama namna gani? Asikuwe ya kubeba ujinga namna ile tunabeba ujinga. Mluhya amekuwa mtu ya kupalilia mahindi ya watu, si ndio? Na mwezi nani? Watu wa kuchimba makaburi, ama namna gani? Watu wa kuchinja ng'ombe yenye imekufa, ama namna gani? Nyinyi mnakubali biashara?
Mwana bodaboda hapa Kanduyi. Kwa hakika nimefurahi sana pakubwa kuona His Excellency Honorable George Natembeya akikanyaga mji wa Kanduyi kwa kishindo kikubwa sana, na tumemkaribisha licha ya tetesi kwamba hawezi kanyaga Kanduyi. Tumekuwa pale kuhakikisha Natembeya lazima akanyage Kanduyi, na tumemfurahia na anaenda kuwa kiongozi wetu wa Waluhya in Western Region.
Political rights kila mtu ako nazo. Yeye ni mwanasiasa tu wa kawaida, haya kama wale wanasiasa wengine. Yeye ni Mkenya na pia sisi ni Wakenya. Sasa lazima tungemsikiza kama ingeliwezekana, na hatungemfukuza kwa sababu yeye amekuja na sisi tunataka amani na amani idumishwe na amani iwe.
Sababu upinzani iko na nafasi yake ya kufanya kazi na serikali pia ifanye kazi, lakini kuzuia upinzani, hiyo ndio kupatia upinzani nguvu. So unaona venye wameshika Natembeya wakamweka ndani, wasifikiria wanamzuia, hapo ndio wamempatia umaarufu. Hata saa hii Natembeya ako juu zaidi ya Mudavadi na Weta, na hiyo nguvu ni serikali yenyewe ndio imempatia. Na sisi kama wananchi tunataka mwanasiasa mwenye anatufanyia.